Dozen Selection.
Nilikutaarifu kwamba kupitia Get to Know ya Dozen Selection kwamba Shilole na mpenzi wake Rommy 3D wameweza kufunga ndoa ya kimya kimya kabisa. Sasa nimerudi tena hapa kukupatia moja ya story ambayo itakuchekesha kinaoma sana, au sio bana? Ni Baba Levo ameweza kuposti picha ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni ikionyesha Shilole na mpenzi wake Rommy wakiweza kusherehekea pia, na hiyo picha imeweza kufanya watu wengi wameweza kuiposti, watu maarufu kibao, au sio bana? Lakini posti ya utofauti kabisa ni ya Baba Levo kwa sababu tumeona ni mtu ambaye yupo karibu sana na hawa watu wawili ambaye ni Rommy na Shilole pia, lakini caption yake imeenda sana kwa Shilole kuweza kumzungumzia baada ya Shilole sasa hivi ni ndoa ya pili. Kwa hiyo ameweza kama kwenda kuitoa posti yake na caption yake kwenda kumshauri Shilole, au sio bana? Lakini kupitia Get Know ya Dozen Selection nataka nikupitishe vizuri kabisa maneno makali ambayo Baba Levo ameweza kumpatia Shilole kuhusiana na ndoa hii. Amemwambia kwamba hongera Shilole, nitumie muda huu kuyarudia maneno ninayokuambia kila siku. Kama hautabadilika hata hiyo ndoa itavunjika tu. Badilika dada yangu, punguza utemi, ubabe, wivu usio na msingi. Kama umekubali kuolewa, kubali kuwa chini ya mwanaume hata kama umemzidi hela. Usipoviacha hivyo, Rajabu atashindwa kuvumilia, atafanya maokoto alafu atakimbia au ataanza visa ili muachane. Hayo ni maneno makali ambayo ukiyasikiliza vizuri kabisa kwamba Baba Levo kila wakati huwa anarudia kumwambia Shilole kwamba aache utemi, ubabe, wivu hasa kwenye mahusiano, na hiyo ndoa itaweza kudumu vizuri kabisa akiacha vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo ni ushauri ambao ameweza kutoa. Kwa hiyo Shilole ni mbabe sana, ndio maana ndoa zake zinakuwa zinashindwa kufanya poa ama iko vipi, lakini ni moja ya ushauri ambao Baba Levo ameweza kutoa. Tuwapongeze Shilole na mpenzi wake Rommy, wameweza kuingia kwenye ndoa, tuwapongeze ile kinoma noma. Sisi kama Dozen Selection tumeweza kufurahi kinoma sana. Kama wewe una ushauri wowote kwa Shilole na mpenzi wake, basi drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.